Chukue hatamu za uongozi, kaunti ya Nairobi iko wapi?
Mimi sijaona kitu yoyote ambayo inaweza sema kuna mabadiliko imeletwa ama kuna kitu chochote. Maybe muda ni kidogo, tuwezi tukawasema sana, lakini nafikiria bado hawajaonyesha direction penye wanaenda. Sisi hatujaona mabadiliko yoyote. Ukiangalia katika jiji, katikati ya jiji, wale wanasema wale wafanyabiashara wa rejareja wamerudi. Saa hii tunaona mambo inafanyika ambayo ilikuwa imetulia. Kwa hivyo sisi tunataka tu tuone Johnson Sakaja kama gavana wa Nairobi, ile nia alikuwa nayo kuleta Nairobi iwe katika kiwango cha kimataifa, iheshimike kama mji mkuu ambao ni mji mkuu wa uchumi katika eneo la East Africa, kama itasimama kidete ama pengine kuna kitu itafanyika. Mimi nafikiria kwamba Nairobi sio rahisi vile mtu anaweza angalia kutoka nje, unaweza ruka ndani na uone utaendesha namna gani. Mji wa Nairobi ukiingia na uingie katika mitego ya wale watu wanaitwanga cartels, unajua wewe umekarangwa. Na hiyo tumeona gavana waliotangulia Kidero, tuliona Mike Sonko walikuja wakaingia na ikaenda hivyo. Kwa hivyo lazima Sakaja aonyeshe ya kwamba yeye ako tofauti na yeye ako na ukakamavu wa kuleta mabadiliko katika jiji la Nairobi, na lazima ajitokeze, pana kukaa tu kwa ofisi, ajitokeze aonyeshe ya kwamba Nairobi is the capital city and is the most critical city in the country, kwa sababu ukiangalia hali ya uchumi ya Kenya, 60% of our GDP is generated in Nairobi. Nairobi ndio headquarter ya kuna UN headquarters here, kuna embassies ziko hapa, kuna vitu mingi wale makampuni kubwa kubwa zile zimeweka uchumi ziko hapa. Ukiangalia mambo mingi, hata ile kiti ya serikali kuu iko hapa Nairobi, kwa sababu lazima gavana aangalie atajumuika namna gani yeye pamoja na serikali kuu ili waimarishe umaarufu wa Nairobi, na nafikiri hiyo ndio jambo ambalo sisi tunaangazia.